Going through a difficult time due to what has happened. We wish you the very best. Now, just less than a week after ODM party leader Raila Odinga completed his 6 days coast tour, the Kenya Kwanza Brigade has also started similar preparations to welcome President William Ruto in Kwale. The ruling coalition boasts of several MPs besides the governor, all elected on UDA party ticket in the county. Speaking during a news briefing Friday, local MPs cautioned Azimio leader Raila Odinga against what they call disrespecting elected leaders. Tobias Chanji with that story.
A week ago, ODM leader Raila Odinga was in Coast Region, what was seen as revamping the fortunes of his party in an area last invaded by the ruling coalition led by UDA. Raila led the party in a major recruitment exercise in a bid to recapture its stronghold. During that event, some leaders who had showed signs of working with UDA went back to the party and pleaded for forgiveness.
Wanachama wenzangu, naomba msamaha kwa moyo wangu mmoja. Nimewakosea najua, lakini hata kama nimewakosea mwana wenu, nimerudi nyumbani nasema poleni kwa ndugu zangu.
So nyinyi leo mmeongea kama madelegates, hii inatakikana kwa chama. Chama inatakikana wakati mko na nafasi namna hii, watu wanaokohoa, wanatoa kila kitu.
On her part, Kwale Governor Fatuma Achani has chided Kwale Senator Issa Boy for his action.
Kiona mtu ameita mkutano wake mwenyewe lakini ashindwa kuzungumza ajenda yake, iwe ajenda ni Achani na Tolwa.
And today, three members of parliament allied to Kenya Kwanza held a news conference to prepare President William Ruto's visit to the area. The visit is being seen as an attempt to stop the ODM march.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni historia. Kwale saa hizi tukizungumza hakuna ODM, na vile alivyokuja ndio akatudiagadiaga hapa, ndio amezidi kuyaharibu kabisa.
Hiyo ni taswira iliyojengwa kutoka kitambo kuwa eti Kwale Pwani ni ngome ya tuseme chama ya ODM.
Ma MCA wengi tu, hata governor. Kwa hivyo waliponyoka tu na senator na women rep waliponyoka. Kwa hivyo hapa Kwale, kwanza nataka nikuambie hivi ndugu yangu, hapa hakuna mambo ya chama.
Sentiments that have also been supported by political advisor to the president, Karisa Nzai.
Lakini hapa Mombasa, hapa Pwani, kando na kwamba tulipata asilimia 40, tutazungumza na watu wetu na ndugu zetu. Chama cha UDA ndio kitakuwa chama cha kuwika hapa, kwa sababu kuna vitu tumeshaona, kuna vitu ambavyo tushafanyiwa. Tulipotaka poti irudi hapa ilisharudishwa. Itakuwa nini sababu ya kwa nini tusimrudishe William Ruto?
The leaders have at the same time asked for respect of their leaders.
Sisi tunataka uongozi wa Mama Achani kama gavana wa Kwale aweze kuheshimiwa. Alichaguliwa na Wakwale na Wakwale wanamtambua kama gavana wao na kiongozi wao.
Na tuna masikitiko makubwa sana, na tunataka kusema amedhalilisha. Mwanzo amemdhalilisha gavana, pili amedhalilisha familia ya gavana.
Whether ODM makes a comeback in this area is only a matter of time. Tobias Chanji, KTN News, Kwale County.
It is now emerging that majority of the learners